Bakula TV. Leo tupo katika mtaa wa Kigunga, kata ya Kilakala, halmashauri ya manispaa ya Temeke, ambapo tupo nyumbani kwa mheshimiwa mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Kigunga, Awami Hassani Mapunda. Habari za leo bwana?
Shukuru Mungu, alhamdulillah, hali yako?
Mungu ni mwema. Watazamaji wa Bakula TV wanataka kumfahamu Awami Hassani Mapunda ni nani, amezaliwa wapi, amekulia wapi, wapi amepata elimu yake, lini ameanza kujihusisha na masuala ya kisiasa mpaka wapiga kura wa kata hii ya mtaa wa Kigunga wakapata imani naye na kuchagua kuwa mwenyekiti wao. Tupe historia yako kwa kifupi, karibu.
Asante ndugu mtangazaji. Kwa kifupi, kwa jina naitwa Awami Hassani Mapunda. Nimezaliwa mwaka 1965 kijiji cha Nambecha, kata ya Mgombasi, wilaya ya Namtumbo. Elimu yangu ya sekondari kwa kifupi nimepatia katika shule ya sekondari Songea Boys mwaka 1988 nimemaliza. Namshukuru Mungu alhamdulillah, kwa wakati huo masuala ya ajira hayakuwa magumu sana. Nikaamua kufunga safari kimaisha kuja kutafuta maisha Dar es Salaam. Na nilipofika Dar es Salaam katika mihangaiko yangu ya kimaisha ilichukua takribani miezi 6 tu nikapata ajira TANESCO. Hivyo tunavyozungumza mimi ni mwajiriwa wa TANESCO. Kwa masuala ya kisiasa mwaka 2000 nimejihusisha na masuala ya kisiasa kwa kata ya Kilakala, mtaa wa Kigunga. Niseme tu kwa kifupi, ule mchango wa kisiasa kabla ya kuingia madarakani niliweza kutoa kwa njia mbalimbali, aidha kimaoni, wapo ushauri viongozi wa kisiasa, hivyo wakapelekea kuniona kwamba ni mtu ambaye nafaa moja kwa moja kujihusisha na masuala ya kisiasa. Kwa hiyo kanishauri niingie kwenye siasa kugombea nafasi mbalimbali. Nafasi ya kwanza kabisa ilikuwa ni mjumbe mwakilishi wa mkutano mkuu wa kata kupitia tawi la Kigunga. Baada ya miaka 5 nikaomba tena nafasi ya mjumbe mkutano mkuu kupitia kata ya Kilakala. Wananchi wakaona kwamba huyu mtu anafaa, hebu tujaribu kumsogeza zaidi na wananchi. Ndio mwaka huu nikabidi nipiganie nafasi ya mwenyekiti wa serikali ya mtaa na hatimaye nimefanikiwa. Sasa hivi ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa.
Hongera sana.
Asante sana, asante sana.
Asante. Umeingia kuwa mwenyekiti wa serikali ya mtaa ya Kigunga. Kwanza ndani ya chama umepata imani na wewe ukapata kura za maoni ukawashinda wenzako. Alikadhalika kuja kwenye uchaguzi wa nje umeshinda na sasa ni mwenyekiti wa serikali za mtaa. Tupe vipaumbele vyako, karibu.
Vipaumbele vinaendana na mazingira ya mtaa jinsi ulivyo. Kwa hiyo changamoto ya kwanza ilionekana kwenye mtaa, masuala ya ulinzi na usalama. Na hili tumejaribu kupambana nalo na namshukuru Mungu kwa sasa hivi hali imetulia. Lakini ziko changamoto zingine kwa mtaa wetu, hasa mradi wa maji. Huo tunajaribu kupigania na tumejaribu kuwasiliana na wenzetu wa idara ya maji, wametupa maelekezo, hivyo wametuahidi kwamba baada ya sikukuu hii tupeleke sample ya maji kwa sababu kuna kisima chetu hapa cha maji. Lakini kwa changamoto zingine nimshukuru Mheshimiwa Diwani na serikali ya Chama cha Mapinduzi wamejitahidi kuzitanzua, ikiwemo barabara, hospitali, shule mpaka kituo cha polisi. Hivyo vitu vyote vipo. Kwa changamoto zilizobaki sio ngumu sana kwa kuweza kuzitanzua sisi wananchi wa mtaa wa Kigunga.
Asante. Mwenyekiti, kuna kero katika mtaa wako hususani masuala mazima ya taka, kwamba imeonekana mitaani kwamba zile taka zinapokusanywa huwa zinahifadhiwa katika barabara, ambapo serikali imetumia gharama kubwa sana kujenga zile barabara, lakini hakuna chemba za kuweka taka. Vile vile ukilinganisha na mitaa minginewe kwamba ada ya takataka ni shilingi 2000, lakini katika mtaa yako wananchi wanalalamika kwamba ada ya taka 3000. Mwenyekiti, tunaomba neno lako.
Nikushukuru kwa swali zuri. Swala la taka, namna kuhifadhi taka, nakubaliana na wewe kwamba hakuna zile chemba za kuhifadhia taka. Lakini kikubwa mkandarasi anachokifanya ni kujitahidi kwa kila wiki kwamba zisiwe zinakaa muda mrefu ambazo zinaweza kusababisha kuleta madhara. Hilo nampongeza. Lakini swala la bei, ndugu mtangazaji, ni kwamba ni taasisi ambayo imeingia kwenye mkataba na halmashauri. Swala la bei Tuko mbioni, akishamaliza mkataba tutaliangalia namna bei itakavyoweza kutumika baadaye.
Asante. Haya, tuje katika swala zima la elimu. Elimu ni mtambuka. Mtaa wako una shule ngapi za msingi au kama kuna shule za sekondari? Na vipi wingi wa wanafunzi unalingana na shule zilizopo? Karibu.
Shule za msingi tunazo mbili zinatosheleza wanafunzi, na sekondari tunayo moja. Najua swala la shule za sekondari sio kwamba wanategemea wanafunzi kutoka mtaa mmoja, wanatoka sehemu mbalimbali kwa wilaya hii ya Temeke, nayo imetosheleza.
Asante. Hapo hapo kwenye swala zima la elimu, vipi katika mtaa wako mimba za utotoni na watoto wale wakorofi wakorofi kukoje na unakabiliana nayo vipi kama lipo hilo? Karibu.
Kwa mimba za utotoni, nisiwe msemaji, lakini kwa swala la watoto watukutu kwa kweli tunashirikiana na walimu, huwa wanatupa taarifa na tunawasiliana na wazazi wao, hatua mbalimbali huwa zinachukuliwa.
Huyo ni Mheshimiwa Awami Hassani Mapunda, mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Kigunga katika kata hii ya Kilakala, halmashauri ya manispaa ya Temeke. Ni mwenyekiti anayeonyesha dhahiri shahiri kwamba ana dhamira ya dhati kabisa kuwatumikia wananchi wa mtaa wake. Hivyo wapiga kura na wananchi kwa ujumla wa mtaa huu wa Kigunga wana kila sababu ya kutembea kifua mbele kujivunia mwenyekiti wao. Mwenyekiti, tuje katika swala zima la sekta ya afya. Vipi sekta ya afya? Una vituo vya afya au zahanati zinatosheleza? Kuna huduma zinazotosheleza? Vipi wagonjwa wanalazwa au wanapopata matatizo usiku inabidi mwarufai katika vituo vingine? Karibu.
Nakushukuru ndugu mtangazaji kwa swali zuri. Kwa swala la zahanati, kwa kweli nishukuru serikali ya Chama cha Mapinduzi. Sisi katika hii kata Kilakala tunayo hiyo zahanati inatoa huduma zote mpaka za kujifungua wa mama wajawazito. Na isitoshe kwa jirani tuna hospitali kubwa inaitwa Malawi, nayo ambayo inalaza wagonjwa, inafanyia operation ya wagonjwa. Endapo itakuwa tatizo ni kubwa, basi wanapeleka hospitali ya Temeke.
Asante. Mwenyekiti, tumefanya tafiti katika mtaa wako. Kuna changamoto nyingi sana ambazo wanakumbana nazo kina mama, lakini nadhani wewe ni mwenyekiti ambaye ndio kwanza umeingia madarakani. Kama umeshafanya hizi tafiti au unazo, basi unaweza kuzifanyia kazi, hususani kuhusiana na mikopo. Mtaa wako ni kati ya mitaa michache ambayo kina mama, baadhi sio wote, wanaojihusisha na mikopo ya kero, lakini asilimia kubwa katika baadhi ya nyumba zako kuna mashine za kamali zimefungwa katika kumbi ndani katika nyumba zako, na wachezaji wakubwa ni akina mama. Hili unalo, kina mama ndoa zao zinavunjika, inabidi wakimbie majumba yao kutokana na madeni ya kero. Karibu.
Swala la madeni kwa wananchi wa mtaa wa Kigunga niseme kweli lipo, kwa sababu asilimia kubwa ya wakazi wa mtaa wa Kigunga wanategemea ajira yao kujiajiri, ikiwemo biashara ndogo ndogo. Sasa kifika kwenye mikopo ni dhahiri, na sio mwananchi wa kawaida tu, mtu yeyote akikopa lazima akumbane na changamoto namna ya kulipa deni. Hizi michezo unayozungumzia ya dumbwi umesema?
Ndio.
Kwa kweli hili sina taarifa nalo, nisiwe msemaji wakati kitu ambacho bado sijawa shuhuda, lakini kama lipo na ahidi nitalichukulia hatua kwa ipasavyo.
Haya, mheshimiwa, muda si rafiki, lakini bado tuna mambo mengi ya kuzungumza. Tuje sasa katika swala zima la miundombinu, tukiwa na maana barabara kama madaraja kulinganisha na jiografia ya mtaa wako. Vipi hali ya miundombinu katika mtaa wako ikoje? Karibu.
Kwa barabara na madaraja iko vizuri.
Ndio.
Barabara zote ni za lami, madaraja yote ya zege kulingana na jiografia yetu. Unajua huko ujenzi wetu ni wa squatter.
Ndio.
Hakuna ile kusema kuna mtaa huu unahitaji ile ambayo ilistahili kuwekwa zege au lami imewekwa, na ile sehemu ambayo haistahili kuwekwa imeachwa kama ilivyo.
Asante. Mwenyekiti, michezo ni ajira.
Naam.
Lakini michezo inajenga afya.
Naam.
We mwenyekiti mpya, Katika mtaa wako. Mtaa wako vile vile una changamoto ya viwanja vya michezo. Wanamichezo wa mtaa wako wajivunie nini uwepo wako? Una mipango gani mikakati kuhakikisha kwamba wanamichezo wanashiriki vyema katika michezo? Lakini kizungumzia michezo, sizungumzii mpira wa miguu peke yake, michezo yote ambayo inaweza kuleta ajira. Karibu mwenyekiti.
Kwa upande wa michezo, tuwe wawazi na wakweli. Kwa jiografia ilivyo ya mtaa wetu, sitarajia hata angeshuka malaika nane kusema atajenga uwanja kwenye mtaa wa Kigunga. Hiyo sio kweli. Ila inapotokea uhamasishaji wa michezo, mashindano mbalimbali, huwa kuna viwanja vinatumiwa kufanya hayo mashindano. Na sio mipira ya miguu tu, hata ya kike wanacheza.
Asante. Bado nipo hapa kwenye michezo. Tumezunguka katika baadhi ya mitaa, kuna wenye vitu wanaanzisha mashindano, lakini wenye vitu wamesapoti timu zao. Labda wewe una mipango gani mikakati kwa ajili ya wanamichezo katika mtaa wako? Kuna vyanzo vyovyote labda vya kuhamasisha kuwepo na timu, labda hata una mpango wa kununulia vifaa vya michezo ili washiriki mashindano mbalimbali? Karibu mwenyekiti.
Hili lipo, kwa sababu timu zipo, wachezaji wapo, na mashindano huwa yanaanzishwa, tunayafanya. Hilo nitalishughulikia, nitalisimamia. Kama ulivyosema, michezo ni afya, michezo ni ajira. Pindi itakapotokea msimu wa mashindano, tutalisimamia hilo na tutasajili vile vilabu ambavyo vinahitaji kushiriki mashindano.
Asante. Haya mwenyekiti, tuzungumzie sasa halmashauri. Kule kuna 10%, lakini japo inawahusu sana watunga sheria wa halmashauri, nikiwa na maana baraza la madiwani, lakini kwako huku vipi, una mpango wa uhamasishaji wote kuhakikisha kwamba wananchi sasa wanashiriki katika mikopo ile ambayo sio kero? Labda hili unalizungumziaje mwenyekiti?
Hili nalizungumzia, ilitokea wananchi kuhamasishwa kwamba kuna mikopo inatoka, na baadhi ya vikundi, niseme kwa mtaa wangu ni kikundi kimoja kimeshabarikiwa kupata huo mkopo, na wengine wako kwenye process watapata hiyo mikopo.
Asante. Haya, huyu ni mwenyekiti wa mtaa huu wa Kigunga, Mheshimiwa Awami Hassani Mapunda, akizungumzia masuala mbalimbali ya utekelezaji wa miradi ya maendeleo katika mtaa wake. Mwenyekiti, kila katika zuri basi kuna baya linakuwepo, lakini unapomwona mwanaume mbele basi kuna mwanamke nyuma ambaye anasababisha anyoke. Una lipi la kuzungumzia hususan labda familia yako kuna kipindi wanakukosa kwa sababu ya kuwatumikia wananchi? Karibu mwenyekiti.
Haya ni masuala ya kawaida katika mfumo wa maisha.
Ndio.
Na sio tu katika kutumikia wananchi, mambo mengi.
Sawa.
Niseme tu waendelee kuwa wavumilivu, ndio majukumu ya kiserikali, kwa sababu na wao ni sehemu ya wananchi wa serikali hii.
Asante. Labda kama leo unakutana na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Samia Suluhu Hassan, mwenyekiti wa mtaa wa Kigunga, una lipi la kuzungumza naye ambalo umeona kuna kero katika mtaa wako, serikali kuu ingilie kati, hususan rais wetu ingilie kati? Karibu, zungumzia kero ambazo unaziona sasa zinaweza zikatatuliwa na serikali kuu. Karibu, na vile vile uzungumzie changamoto ulizokumbana nazo kwa kipindi kichache tulichoingia madarakani.
Asante sana ndugu mtangazaji. Kama ningeweza kuonana na kiongozi wa ngazi za juu, hata waziri, sio rais, ni swala la jamii nyingi za mitaani inaishi kwa ajili ya kujitegemea. Kama umekuwa shuhuda mizunguko mitaani, umeona akina mama wengi wana biashara ndogo ndogo za kuuza miogo, mandazi, mama ntilie. Kwa hiyo wito wangu kwamba swala la mikopo isiwe swala la anasa, liwe swala la lazima kwa mahitaji ya mwananchi ili kujinasua kimaisha kutokana na mfumo wa ajira zetu tulizonazo huko mitaani. Changamoto nilizokutana nazo ni nyingi na ni sehemu ya maisha, kama vile ushirikiano. Unajua walitoka na wewe unaingia.
Ndio.
Wewe mgeni si unatakiwa kukaribishwa bwana.
Sawa.
Bwana karibu, kuna 1 2 3 4 5, lakini hili kidogo limekuwa ni changamoto.
Ndio.
Asante.
Haya, nadhani ujumbe umefika kwa walengwa. Nadhani mmemsikia, huyu ni mwenyekiti wa mtaa huu wa Kigunga, Mheshimiwa Awami Hassan Mapunda amezungumza masuala mbalimbali kuhusiana na utekelezaji wa miradi ya maendeleo, lakini mwenyekiti ambaye anaonesha dhahiri shairi kwamba ana dhamira ya dhati kabisa kuwatumikia wananchi wake, lakini ametoa neno ili limetoka moyoni kwamba yeye ni mwenyekiti mpya katika mtaa, lakini kuna wajumbe, kuna viongozi, kuna wanachama. Hivi mwenyekiti anahitaji kupata ushirikiano ili muende katika jambo ambalo mnaweza kujenga nyumba moja. Nadhani wahusika watasikia, lakini Chama cha Mapinduzi kitasikia hapo pamoja na viongozi wake, yale ambayo yanaona kero basi yatashughulikiwa na kuondoa tatizo. Wote tunajenga nyumba moja, kwa nini tugombanie fito? Mwenyekiti, toa neno la mwisho kabla hatujafunga kipindi chetu.
Mimi nikushukuru tu kwa kunitembelea, japokuwa sikupata maandalizi juu ya hili, lakini nitoe tu wito, kila mnapopata muda tufanye mawasiliano ili tuweze kueleza lile tuliokusudia kulifanya au ambao tumeshalifanya. Asante.
Mimi nimekuelewa wewe, wakati umezungumza hivyo mimi nakataaje? Kwa mfano, sisi ni watumishi, sisi tunatumikia. Kwa leo tuishie hapo, tukutane siku na muda mwingine. Ni mimi mtangazaji wako Fadhili Saidi, nyuma kamera yuko Abdalla Bede. Usisahau kutusubscribe kupitia online TV yetu pale, utaingia YouTube pamoja na Instagram utaandika Bakula TV, lakini vile vile tunapatikana kwenye Facebook utaandika Bakula Habari ili uwe wa kwanza kupata habari zetu. Tukutane siku na muda mwingine kama huu katika kipindi chetu hiki. Bye bye.